Jambo la pili ni imani. Jamani, sasa hivi kumekuwa na ile naolewa tu na hata kama sisi ni dini tofauti tutaishi, tutafunga ndoa bomani, sawa, hatukatai. Lakini shida inakuja kwenye watoto. Watoto wataenda kwa nani? Imani ni kitu ambacho kitawafanya nyinyi muongee lugha moja. So ni vizuri sana pia kuoa au kuolewa na mtu ambaye mna imani sawa. Hata mnapoenda kupeleka haja zenu kwa Mungu, mnaenda kwa umoja. Mungu alipoleta huu muunganiko wa mwanaume kwa mwanamke, alikuwa pia Mungu amekusudia kwamba muunganiko huu uweze pia kuleta matunda kwenye roho zenu. Na ndio maana ukisoma vizuri Biblia wanasema mwanaume amewekwa kama kichwa cha familia. Ina maana siku ya mwisho mwanaume atadaiwa, kwa nini huyu mwanamke hukumpeleka katika njia nzuri? Kwa nini mwanamke hukumfundisha neno? Na ndio maana mwenye jukumu la kufundisha familia yake kumjua Mungu ni baba. Sasa mnapokuwa mmeoana na mtu ambaye ni dini tofauti, hii itawapa shida hata kwenye mahusiano yenu, kwenye communication yenu. Watoto wakizaliwa wataenda wapi? Let's say, I'm so sorry, lakini let's say baba Muislamu, mama Mkristo, watoto wakizaliwa wataenda wapi? Au ndio ile mnaanza mivutano, migogoro, fight kwamba aende huko aende huko. Ili kuepusha haya yote na kuepuka hizo athari ambazo zitatokea kutokana na nyinyi kuwa watu wa dini tofauti, tunashauri kabla hujaolewa, jamani, kabla hujaoa, tafuta mtu wa dini yako. Watu wako wengi. Mungu alipokuleta duniani alimleta na partner wako. So watu wako wengi sana. Tafuta mtu wa dini yako ili muweze kumatch, ili muweze kuongea lugha moja, muweze kuomba wote. So huyu anaomba Bwana Yesu anashandalize, huyu anaanza swala swala.